Ikuwe fupi.
This is a flower.
Hili ni ua.
Twins. They gave me that you pray for them.
Hii ni mapacha aliyopeana ili apate kuombewa na mchungaji.
Biology D, Mathematics F, computer 0. So this is good work. D is M high. Then chemistry 0. Keep trying. What is it? Failure. Yes, because somebody here got economics A clean. And what about F? F is 0.
F inamaanisha kwamba hajapata chochote.
D, 3 points. You have failed. Then 0, 0. And the teacher, the computer science teacher wrote, oh, okay. He wrote good work.
Ameandika amefanya kazi nzuri.
So, Mama, some people are getting 0.
Watu wengine wamepata sufuri.
And F and D. So they fail in class.
Inamaanisha kwamba walianguka katika darasa lao.
You will go home with their stars.
Wewe utaenda nyumbani pamoja na nyota zao.
Anybody from another country?
Je, mtu mwingine kutoka taifa lingine?
From Uganda, yes. We need to be as patriotic as you.
Tunahitaji kuwa wazalendo kama nyinyi watu wa Uganda.
Huyu ni nani?
My brother, our last born,
Your brother is wearing a star.
45 years, not married.
Or is of my age.
Yes.
We are age mates.
2017, and the daughter, up to now, is not married.
Who is this?
My son, my firstborn.
Huyu ni nani?
Your son has two problems.
Mwanao wa kiume ako na shida mbili.
Bad dreams and he is weak.
Anaota ndoto mbaya na ni mdhaifu.
Huh? Oh, okay. Also member. There's something I want to help you with.
Kuna kitu nataka nikusaidie nacho.
When you have your children
Wakati umepata watoto wako
and they have problems,
na wako na matatizo,
and you go to a place where they can get solution,
kisha unaenda mahali ambapo unataka wapate suluhisho,
it is very important to show them
ni vyema sana upate kuwaonyesha,
so that they can go to the same altar for their solution.
ili pia wao waende katika ile madhabahu wapate kusuluhishwa, wapate masuluhisho.
Me, I could not have children.
Mchungaji kuna wakati fulani hangepata watoto,
And if I would have hidden whatever was happening to me, nobody would have ever known.
na kama angeficha,
And now all men are coming for deliverance.
hangesaidika. Na sasa wanaume wote wanakuja wakiwa na tatizo wapate kusaidiwa.
You saw someone's testimony
Wewe uliona ushuhuda wa mtu fulani,
and you say, I'm going there.
kisha ukasema kwamba nitaenda pale.
What if you hide yours?
Je, na ukificha tatizo lako?
My brother here is an engineer.
Ndugu yangu hapa ni mhandisi,
He has been working with the government.
amekuwa anafanya kazi na serikali.
He was blind, but now he can see.
Alikuwa kipofu, lakini sasa anaweza akaona.
If we could hide his testimony,
Kama tungeficha hizi shuhuda,
nobody would have believed.
Worry, don't worry about her. Don't, just believe. Don't worry.
Amini tu.
People who went to Jesus at night
Watu waliomwendea Yesu usiku
never received their miracles.
hawakupokea miujiza yao.
People who say, Jesus, we know you are a man of God, but
Walisema kwamba Yesu, tunajua wewe ni mtu wa Mungu,
what is this thing you are saying, be born again?
lakini hiki tunasema mpaka uokoke ni nini?
So this man can have a wife, but he has no ability. I think you understand. Because of spiritual, he dreams of spiritual wives.
Huyu mwanaume anaweza kaoa, lakini hawezi akapata watoto kwa sababu ya ndoto za usiku.
Huh?
What of his job?
Je, na kazi yake?
He works with Centenary Bank. He's the loans officer.
People who have such dreams
Watu wanaoota ndoto kama hizo
can be employed but do not last.
mwili wako umejaa magonjwa.
Yes.
You will be healed today. Today.
Dialysis. And I was on a bed. I left the bed here. I went back. My son also followed me.
Now you are okay.
When I went back in February, I was okay. Then March, when I went home, then walking became a problem.
Aliporudi nyumbani mwezi wa pili alikuwa sawa.
You.
Wewe uko na mbegu ya uongozi.
Yes.
The Bible says,
Back to the room and slept.
how is he doing now?
Sasa anaendelea.
He's not all that very bad, but the day when he wanted to go and test the kidney, the machine was not working. And then he said, when I go for Mesa ya Kuona and I come back, that is when I will test my kidney.
Okay.
But he's still going on dialysis.
It is very important. It is not wrong to go for dialysis.
Ni muhimu sana, sio vibaya kwenda kwa matibabu ya kuangalia figo,
But when God heals you, doctors will prove you are healing.
lakini wakati Mungu anakuponya, daktari atathibitisha uponyaji wako.
Twende. Vigelegele na makofi. Miracles everywhere. The power of the blood of Jesus. Watembee, watembee. Mizimu ipasuliwe. Mizimu ya Kisii na ipasua, na ipasua. Mizimu iliyoshika nyota yako ipasuliwe. Kericho, Eldoret, Kakamega, Kenya hii, mizimu ipasuliwe. Eti hamuoleki, hamwezi pata kazi, ndoa hakuna. Ah!
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mjuni Josephat, natokea Kagera Bukoba. Pastor, nilikuja Makueni pale kanisani mwezi wa 11 2023, nilikuwa na mke wangu, tulikuwa tunasumbuliwa na mtoto, ukasema nenda muniletee Pastor Sara.
Mko na mtoto?
Huyu hapa Pastor Sara,
Mami, mko na mtoto? Ndio huyo Pastor Sara.
huyu hapa.
Na ni mzuri kama Sara mwenyewe.
Pastor ndio mbariki tafadhali,
Si ndio nazunguka bana.
karibu sana.
Si unaona ni mzuri kama Pastor Sara? Mama anasema, wasemaje?
Yako na miaka mingapi?
Ana miezi 11.
Na sasa hivi wewe ni mjamzito tena? Wa miezi mingapi?
Sawa.
Si niliwaambia na ndugu yako ambaye anaitwa Daniel atazaliwa, na ndugu mwingine atazaliwa, na dada mwingine atazaliwa, alafu ndugu mwingine atazaliwa. Nimewabariki na nimebariki wazazi wao. Kuna bei yake. Baraka za Mungu huwezi kulinganisha na mali zako. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili, nilikuja pale Mombasa nikiwa na kibanda, lakini sasa hivi Mungu amenijalia niko na maduka 3. Yamenizidi pasta, mpaka na ajiri hadi wafanyakazi wananidharau kwa sababu mimi ni kama dogo na nimeajiri wasichana.
Nani dogo? Si hata huyu babako hivi ni mdogo tu.
Alafu kingine
Angalia. Unaona unagusa kitu umbali wa madhabahu sio tatizo. Madhabahu hata kama iko Ikonga na iko na nyota ya kusaidia, nenda uitafute na utafunguliwa na maisha yako yatabadilika. Hakuna haja useme mimi naishi hapa ama mimi nashiriki hapa na unateseka.
Nikajaliwa kununua kiwanja, niko barabarani kabisa sasa hivi, ambayo una uwezo wa kulipia hata milioni 20 au 30.
Wewe
Hiyo mtu ameniuzia milioni 4, lakini nishalipa milioni 2. Najua nikifika hapa hiyo kitu kingine sitavuruga kwa madhabahu.
utavuruga.
Lakini pasta, hiyo natamani hapo ndo ije naitoa kama zawadi kwa Mungu.
Nini?
Hiyo kiwanja ambayo iko barabarani, ujenge kanisa pale, twende tumwabudu Mungu.
Nimesema bado hatujengi kanisa bwana.
Okay, samahani.
Hiyo uwanja nataka mjenge mlango wa biashara.
Asante, asante. Tena yawe.
Nataka kwanza muwe matajiri.
Asante.
Najua mko na moyo wa kutoa, lakini nataka muwe matajiri. Sitaki mtu awe anaenda kwa mganga mtu aliyeokoka. Hiyo sitaki. Mtu anayeenda kwa mchawi awe maskini. Wewe uliyeokoka uwe tajiri.
Amen, amen, amen.
Wakati tuna flag off magari ya roadshow kwa ajili ya kazi ya Mungu, hakuna
On Wednesday, Thursday, Friday, our 3 days of prayer and fasting for this crusade.
Vigelegele na makofi. Miracles everywhere. The power of the blood of Jesus. Watembee, watembee. Mizimu ipasuliwe, mizimu ya Kisii naipasua, naipasua mizimu iliyoshika nyota yako ipasuliwe. Kericho, Eldoret, Kakamega, Kenya hii mizimu ipasuliwe. Eti hamuoleki, hamwezi pata kazi, ndoa hakuna. Ah!
Inaitwa mechi ya michuano ya
Anybody who marries more than one wife is causing problems to himself in the future.
Mtu yeyote ambaye anaoa zaidi ya wake wawili.
But I'll pray for this. Don't worry.
Unatoka wapi?
I'm from Uganda.
Uganda.
Yeah, side of Bukwo.
Okay.
Yeah.
What is it?
Nini imekuleta?
My daughter here.
You are?
My daughter.
What is her problem?
Shida yake nini?
Mtihani anaanguka, yani anakuwa mgonjwa tu wakati ya mtihani.
Class ngapi?
Ako sahii senior 6.
Senior 6.
Yeah. Na hiyo hata amefanya akaribia sasa sahii senior 6. Ingekuwa amepita sasa mtihani.
She's in senior 6 and every time she's about to take her examination, she falls sick.
She is a good girl,
Yeye ni binti mzuri,
but she has one problem.
lakini ako na tatizo moja.
She's looking for life.
Anatafuta maisha
Not yet.
bado, lakini sio sasa.
Not now. I'll pray for you. Go back and study. Don't look for life.
Nitakuombea urudi nyumbani ukasome, usitafute maisha.
I've hidden it from your father, but you know.
Nimeificha baba yako asijue, lakini wewe mwenyewe unaelewa.
You understand what I'm saying?
Unaelewa kile nakwambia?
But we are praying that Papa understands nothing.
Lakini tunaomba baba asielewe chochote.
Don't look for life, okay?
Usitafute maisha sasa.
Go back and study. I'm going to pray for you and you will pass.
Rudi ukasome, nitakuombea na utapita mitihani yako.
I've solved the problem, but don't be worried about what kind of life.
Nimesuluhisha hiyo tatizo. Wala usikuwe na hofu juu ya maisha ambayo anaishi.
Anakuwa mgonjwa kila mara. Huyu
This one, she's falling sick every time.
second one ako grade 6.
She's in grade 6.
Who has come from another country?
Nani mwingine anatoka taifa lingine?
I promise to minister to you first.
Kwa majina naitwa Daniel Ibrahim Laizer, natokea Tanzania, mkoa wa Manyara.
His name is Daniel Ibrahim Laizer. He comes from Manyara in Tanzania.
Mimi ni mshirika YouTube na Facebook.
She's a member of New Life through Facebook and YouTube.
Nini imekuleta baba?
What made you come?
Nimefuata good problem.
Good problem.
Good problem. Kuna wakati mwaka jana ulihubiri ukasema ukipata star ni good problem.
What is it? Yes.
This is a time servant of God last year preached and said that if you get a star, umepata tatizo nzuri.
Ndio hiyo nimefuata yangu na ya watoto na mama pia mke wangu.
That is what made him to come here because of his children and
Lakini pia nina mama yangu. Baba yangu alioa wake wawili, mimi ni Mmasai. Alioa wake wawili lakini mzee alipumzika baadaye. Lakini huyu mama yupo chini yangu, mimi ndio namwangalia baada ya baba kupumzika. Sasa anaumwa, anasumbuliwa na sukari pamoja na pressure. Lakini nikiangalia ile pressure na sukari nahisi kama si pressure ya kawaida. Kwa hiyo nikasema nije nyumbani.
Tunapotumia damu ya Yesu Kristo, mbebee imani, apone.
Amina.
Apone.
As we use the blood of Jesus, believe for him, she will be healed.
Asante mchungaji. Kwa majina naitwa Ajata Grace kutoka Uganda.
Her name is Ajata Grace from Uganda.
Nimekuja hapa kupokea nyota ya uzima pamoja na familia yangu, na tena nimekuja nipate nyota ya kazi.
She came here to get the star of health together with her family and also to get the star of employment.
Hapa nimetembea na picha ya familia yangu.
She's carrying
Niko na mtoto ambao naitwa Asere Sophie. Alianza kugonjeka kama anajoin senior 1, that is 2018. Mtoto alikuwa mzuri kabisa, hakuna shida yoyote. But when she joined her senior 1, ndio huyu chukua picha kama bado yuko primary. Kitu ikaanza kupiga mtoto, anakuja anasema, mama, nasikia kichwa, nasikia baridi, nasikia kuenda kulala. Kidogo tu unapata mtoto kama.
Iko tu kama imewekwa kwa barafu.
Okay. Mama, unaishi peke yako?
Mama, you live alone.
Hapana, ninaishi na mume wangu.
Unaishi peke yako?
You live alone.
Niko na mume, baba ya hao watoto.
Hata mpango wa kando ako na mume.
Even mpango wa kando has a husband, but you live alone.
Unaishi peke yako. Nadhani hiyo nitaelezea baadaye, lakini ndoa sio mume tu.
I think I will explain this later, but you need to understand that marriage.
Ndoa ni maisha ya watu wawili kutokea siku ya kwanza kuendelea, ufanisi, furaha, amani na kuendelea. Unaishi peke yako. It is okay. Huyu nani?
Huyo ni msichana yangu second born.
Anafanya nini?
Yeye ni mwalimu kwa nursery, in the nursery in a certain